Maswali. Mheshimiwa Wabunge, tutaanza na ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Dr. Raphael Masunga Chegeni, mbunge wa Busega, sasa aulize swali lake.
Swali linauliza, je, serikali inatoa tamko gani katika kuunganisha mifuko ya hifadhi ya jamii na mashirika mengine na kuondoa utata kuhusu fao la kujitoa ili kuondoa mkanganyiko? Naibu Waziri Anthony Mavunde anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Raphael Masunga Chegeni, mbunge wa Busega kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa mkataba wa Shirika la Kazi Duniani ILO namba 102 wa mwaka 1952, fao la kujitoa sio miongoni mwa fao yaliyoainishwa katika mkataba huo. Kwa hapa Tanzania, fao la kujitoa ni utaratibu wa wanachama kujitoa na kuchukua mafao yao katika mifuko ya hifadhi ya jamii inayotoa mafao ya pensheni kabla ya kufikisha umri wa kustaafu. Utaratibu huu umezoeleka miongoni mwa wanachama wa mifuko hiyo na hata kuonekana ni mojawapo mafao ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua changamoto ya kipato inayowakabili wafanyakazi wale wanaopoteza ajira, serikali itawasilisha bungeni mapendekezo ya marekebisho ya sheria za hifadhi ya jamii yatakayoanzisha fao la upotevu wa ajira, unemployment benefit, kwa wafanyakazi watakaokuwa wanapoteza ajira kabla ya kufikisha umri wa kustaafu kazi. Fao hili litakuwa linatolewa na mifuko ya hifadhi ya jamii inayotoa mafao ya pensheni. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua changamoto ya wingi wa mifuko inayokabili sekta ya hifadhi ya jamii. Ili kukabiliana na changamoto hiyo, mwaka 2015 serikali ilifanya tathmini ya mifuko yote ya pensheni kwa lengo la kuangalia uwezekano na namna bora ya kuiunganisha. Matokeo ya tathmini hiyo yalionyesha kuwa inawezekana kuunganisha mifuko hiyo na kubaki na michache kwa kuzingatia hali halisi ya mahitaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na matokeo ya tathmini hiyo, serikali imeandaa mapendekezo ya kuunganisha mifuko mitano inayotoa mafao ya pensheni na kubaki na michache iliyo imara. Mapendekezo hayo yameshajadiliwa na wadau na kukubaliwa. Hatua inayoendelea hivi sasa ni kuwasilisha mapendekezo hayo katika vikao maalum vya serikali ili serikali itoe kibali. Matokeo ya kuunganisha mifuko hiyo ni pamoja na kupunguza gharama za uendeshaji, kuboresha mafao na kuifanya mifuko kufanya kazi kwa ufanisi na kwa uendelevu katika kipindi cha muda mrefu ujao.
Mheshimiwa Dr. Raphael Chegeni, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri ambayo yamejikita katika kuelezea uhalisia wa mifuko hii na changamoto zilizopo, na maswali mawili madogo ya nyongeza. La kwanza, kwa vile inaonekana wazi kwamba watumishi wengi na hasa wanachama mifuko hii wanapokuwa wameachishwa kazi au wametorokwa na waajiri wao, wanahangaika sana kuweza kujikimu katika maisha yao, na hiyo sio hiari yao, isipokuwa wameachishwa kazi au wametorokwa na wafanyakazi. Sasa serikali haioni kwamba kuna haja sasa hawa watu ambao wanapata dhahama hii wasaidiwe kuchukua mafao yao iliyojikimu katika maisha yao, watatafuta kazi zingine za kuweza kujipatia kipato. La pili, kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri kabisa kwamba mifuko hii ina changamoto nyingi sana, ikiwa pamoja na gharama za uendeshaji ambayo inakula mifuko ya wanachama hawa. Lakini pili, kutokana na kwamba mifuko hii imekuwa mingi mno na utitiri ambao mafao yao hata hayana tija kwa wafanyakazi wenyewe au wanachama wenyewe. Je, ni lini sasa serikali kufuatia kauli ya Mheshimiwa Rais siku ya sherehe ya Mei Mosi Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro alipoitaka kwamba serikali ilete hoja hapa bungeni, mswada wa kuweza kuitoa mifuko hii kutoka utitiri huu na kwa mifuko angalau miwili tu ambao utakuwa na sekta ya umma au na sekta binafsi.
Mheshimiwa Raphael Chegeni, umeanza na ni lini, hujamalizia. Sasa swali lako ni lipi? Kwenye swali lako la pili.
Ni kwamba ni lini sasa
Sekunde 5, usirudie maelezo. Maelezo kashasikia, lakini swali lako ni nini? Yaani maana umeuliza ni lini, alafu ukaanza maelezo bila kusema sasa swali lako ni lini nini yani? Malizia.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba ni lini serikali itatii maagizo ya Mheshimiwa Rais kwa kuleta mswada hapa bungeni ili tuweze kurekebisha swala la mifuko hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Raphael Masunga Chegeni, mbunge wa Busega kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la kwanza Naomba tu nirudie majibu yangu ya msingi ya kwamba katika kuliangalia swala hili la fao la kujitoa kama ilivyokuwa linaitwa, sisi kama serikali na kupitia maazimio ya bunge hili ya mwaka 2012 ambayo ilisema serikali iangalie utaratibu mzuri wa kushughulika na swala hili la fao la kujitoa. Sisi kama serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, tayari tumekwisha anza maandalizi ya kuja na utaratibu mwingine mbadala ambao utamfanya mfanyakazi wa Kitanzania yule ambaye ataachishwa kazi na hajafikisha umri wa miaka 60 kuchukua mafao yake, tuone namna ya kuweza kuliweka sawa na kumsaidia asipate shida katika muda huu wote wakati bado anasubiria kupata ajira nyingine. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu jambo hili linakuja bungeni, nimwombe tu Mheshimiwa mbunge ya avute subira, muda sio mrefu tutawasilisha mapendekezo yetu hayo, na ninyi kama wabunge mtapata nafasi ya kuweza kuchangia na kutushauri vyema sisi kama serikali. La pili, ni lini tutatii maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kuunganisha mifuko hii? Nataka nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba sisi baada ya tamko la Mheshimiwa Rais kazi hiyo imefanyika mara moja, na katika majibu yangu ya msingi nimesema tayari tumeshakutana na wadau, tumezungumza namna bora kuunganisha mifuko hii, na muda sio mrefu Mheshimiwa Naibu Spika tutatoa pia taarifa sehemu ambako tumefikia na tutawapa pia the way forward ya namna ambavyo mifuko hii itakuwa. Hivyo Mheshimiwa mbunge, vuta subira tu, hii yote ipo katika mipango na agizo la Mheshimiwa Rais tumelitii na tumelitekeleza.
Waheshimiwa wabunge, nimewaona, nitoe tu ushauri ili tuweze kwenda vizuri, maswali ya nyongeza yawe kwa kifupi, maana muda wetu hautoshi. Tunajua tuna saa 1:30. Mheshimiwa Richard Mbogo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Badala ya kuwa na fao la kupoteza ajira, kwa nini serikali isilete sheria na kuibadilisha katika mafao ya mtu apewe angalau theluthi moja ya mafao yake baada ya kuwa amepoteza ajira?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Richard Mbogo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nirejee maneno yangu tu ambayo nimeyasema pale awali ya kwamba katika jibu langu la msingi kwamba sisi kama serikali tutaleta mapendekezo yetu na bunge hili litakuwa na nafasi ya kuweza kutushauri vyema. Mimi nafikiri Mheshimiwa Spika, katika hali hii ambayo tumefikia hivi sasa, Waheshimiwa wabunge mtuvumilie na mtusubirie muone mapendekezo ya serikali, na baada ya hapo mtatushauri tuone namna bora ya kuweza kulifanya jambo hili liondoe matatizo kwa wafanyakazi wetu.
Mheshimiwa Kasuku Bilago, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, ili mfanyakazi aliyemaliza kazi au kwa kustaafu au kupoteza kazi aweze kulipwa mafao yake katika mifuko ya hifadhi ya jamii ni pamoja na kupata barua yake ya mwisho. Wafanyakazi waliopatikana na vyeti feki hawajapata mafao yao kutoka kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kwa sababu hawana barua za kumaliza huo ufanyakazi feki. Je, serikali iko tayari kuwapa barua zao ili wakahangaike kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba nijibu swali la mwalimu Mheshimiwa Bilago kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri na majibu fasaha, na huo ndio utaratibu wa serikali katika kushughulikia yale ya awali. Katika jibu la Mheshimiwa Bilago, Mheshimiwa Naibu Spika, swali hili la mafao ya watumishi ambao wameonekana kwamba ni watumishi wenye vyeti feki na ambao wamepatikana na masuala kadha wa kadha katika utumishi wao limekuwa likijibiwa na serikali mara kadhaa ndani ya bunge lako tukufu na waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma. Ninaomba Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wengine wote waendelee kuvuta subira. Yale ambayo yamekuwa yakijibiwa na waziri mwenye dhamana ya utumishi wa umma, hayo ndiyo ambayo yatakuja kutekelezwa baada ya serikali kufikia maamuzi yale ambayo Mheshimiwa waziri mwenye dhamana ya utumishi wa umma amekuwa akieleza humu ndani ya bunge lako tukufu kila siku.